Karibu sana katika sehemu ya mwendelezo wa jinsi ya kutengeneza beats, miondoko au style ambazo kama zinazofanana na Producer Mocco. Lengo ikiwa ni kukufundisha na kukuonyesha tips and tricks mbalimbali ukiwa unatumia FL Studio. Na kama ukupata fursa ya kuweza kuiona sehemu iliyopita, link ipo katika sehemu ya maelezo hapo uweze kuona, kuiangalia hiyo video ili uweze kuwa sambamba na sisi. Kwa hiyo tutaendelea na sehemu tulipoishia. Okay, kwa hiyo ni kama hivyo. Anyway, nilipiga piga video vingine nikatenganisha tenganisha. Anyway, labda tunaweza tukapiga kitu kingine leads. Japo nilishaipiga lakini ngoja nikuonyeshe tu ni jinsi unavyoweza kuipiga leads. Ngoja nizime hivi vitu vingine. Tazipeleka. Yep, kama leads zinapigwa kama hivyo. Ni simple tu, hazina mbwembwe sana. Ila mimi nilipiga hii, unaweza ukaisikia.
Nilipiga piano hii simple tu. Yep, kama hivyo nitapunguza velocity kama hivi ili iwe realistic. Watu wengi wanapopiga piano kwenye FL Studio akiwa anachora wanaacha hizi lines zinakuwa level sawa. Kwa wale wanaopiga live kwa kutumia MIDI controller hainaga shida, kwa sababu velocity ina detect automatically kutokana na pressure anayo apply kwenye vidole. Kwa hiyo kama unachora ili ionekane more realistic, unabidi udefine velocity manually ili uweze kuonekana kama ulikuwa unapiga live. Kwa hiyo mimi ndo huwaga napenda kufanya hivi. Manually tu unafanya. Hizi zinazolia sana unapunguza. Yep, inalia fresh lakini kwa hiyo kitu kingine nitakachokifanya ni ku replace FL Keys na ku replace na plugin ambayo inaitwa Keysone Classic. Keysone Classic ni plugin ambayo ni ya free ambayo inakuwa na piano nzuri sana. Kwa hiyo nitaenda kwenye Keysone Classic, nitaweka hapa. Nitaenda kwenye piano programs, nitaweka Steinway piano. Kumbuka ku transpose. Kwa hiyo nitaenda nitacopy, nitapaste, nitamute hii afu nitasikiliza. Nitaongeza reverb kidogo. Naona kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda kwenye yep, kama hivyo. Kingine nitakachokifanya nitaanza kuyapa majina ili niweze kuseparate. FL Keys nitaidelete, nitaweka okay. Kwenye FL Keys nita rename, nita select kwenye mshale, nitasema piano. Huyo nita delete, string nitaacha hivyo hivyo. Nitaandika muted guitar, nitaipa rangi. Nitaipa jina jazz guitar. Nitaenda Nitaipa jina Fantasy Bell. Takuja huyu nitampa jina umeona, Caribbean, nitaandika tu Caribbean Dream. Takuja huyu Fantasy Bell naye nitabadilisha au utaipa jina to Bell, utabadilisha baadaye, rename Bell Bell, hiyo hapo. Nitaenda nitaipa jina Leeds, huyu nitaipa jina Dream Dream, huyu utaipa jina Italo Italo. Sawa, kwa nita right click hapa nitasema split by channel, kwa maana yake kila kitu kinakuwa sehemu yake. Nitaenda kwenye sehemu ya kick ambazo ni hizi, nita play solo hivi, nita clone ziwe mbili maana yake. Kwa ya pili ambayo ni 10 nitaenda kwenye nope. Umeona, kwa nitaenda nitaweka t t t t t t kama hivi hivi. Umeona, nitaenda nayo nita clone hii alafu tena kama hivyo. Napunguza. Ya kama hivyo. Kick, nita right click, nitasema rename, nitaenda nitaipa jina kick, nitaenda snare, clap hii, nitaenda rename, nitasema clap, alafu huyu wa chini nitaenda nitasema snare, huyu hats, huyu slide, huyu tutasema peck peck peck. Unaona kama hivyo, vyote vinakuwa na Majina. Sawa, kwa hiyo tutaanza kupanga sasa. Nitaanza na strings. Kwa hiyo takuja kwenye reeds. Reeds ipo wapi? Ya hapa. Takloni unaye tafuta hii. Okay, nitabidi nipige bass. Bass lenyewe nao hii nadhani tu replace. Nita replace na bass la Hypersonic, Hyper Nexus. Nitaenda kwenye bass, nitaenda kwenye bass, nita transpose, kisha nitarudi kwenye plugin, nitaenda kwenye sine bass. Unaweza ukatumia bass yoyote, sio lazima utumie inayotumia mimi. Kiki iko chini sana, tapandisha velocity ya kiki. Kingine nitakachofanya nitaenda kwenye Afro Pop, Afro Kids, nitaenda kwenye fill. Umeona? Taanza. Tapanga hivi. Takopi na hii hivi, nitatoa hii itaenda. Umeona, takuja 11, takuja 10.
Nitakuja nitapanga na huyu. Kuna kitu kinalia vibaya ni huyu hapa hi-hat hiyo, kwa sababu yuko anaanza mwanzo, yuko anachotakiwa kufanya. Kwa itakuwa inaenda yep, kama hivyo. Kingine Enda hapo. Kwenye chorus tubadilishe hizi tuweke 12.